Mwanamichezo wa tatu kukiuka agizo la serikali ya Uingereza, namzungumzia kocha wa klabu ya Tottenham. Huyu si mwingine ni Jose Mourinho. Bana, alianza Jack Grealish kwa kukaidi agizo la serikali, huku serikali ya nchini humo ikitaka watu wote kukaa majumbani mwao kutokana na janga la virusi vya corona, lakini Jack Grealish alikaidi agizo hilo, huku mchezaji kutoka klabu ya Manchester City Kyle Walker, raia wa Uingereza, naye pia alifanya hivyo hivyo baada ya kuwa ana pari na wasichana fulani hivi warembo, lakini klabu yake hiyo haikupendezwa na tukio hilo baada ya kukaidi agizo la serikali, na sasa hivi anatarajia kupata adhabu kali, huku uongozi wa klabu ya Manchester City ukiwa unamjadili sasa hivi. Lakini pia kocha wa klabu ya Spurs Jose Mourinho bwana amefanya tukio ambalo sasa hivi pia inaonekana anakwenda kupigwa faini kali, au anaweza akapewa onyo au pia kuweza kufungiwa bwana, kwa sababu tukio hili sio tukio la kawaida baada ya kukiuka agizo hili la serikali. Jose Mourinho aliwachukua wachezaji watatu wa klabu ya Tottenham huku akiwa anawafanyisha mazoezi, wakati agizo la serikali limetaka watu wote kujifungia ndani kwa muda wa siku kadhaa ili kuweza kujikinga na janga hili la virusi vya corona. Wachezaji hao alikuwa ni Ryan Sessegnon, Ndombele pamoja na Davinson Sanchez. Wachezaji hao watatu wote walikutwa wakiwa wanafanya mazoezi na kocha wa klabu ya Spurs Jose Mourinho, lakini shida haikuwa ni kwa wachezaji, kwa sababu kwa wachezaji kufanya mazoezi katika vikundi vidogo haikuwa kesi kubwa, lakini Jose Mourinho ameonekana kuwaponzia hawa wachezaji wengine kwa sababu yeye alikuwa amevaa nguo rasmi za kufanyia mazoezi. Kwa hiyo ilionekana ratiba ya mazoezi ameipanga kwa muda fulani, lakini hili lilikuwa sio agizo la serikali kwa kipindi hiki cha janga hili la virusi vya corona. Kwa hiyo sasa hivi Jose Mourinho tayari kamati ya maadili ikiwa inamjadili kwa ukubwa zaidi, aidha kupigwa faini au kupewa onyo kwa kile ambacho amekifanya. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. We out yo.